Maamkuzi mema na mbawazi tokayo kwa mzee Mkwawa Wazee Walieni na kusalimu salamu na kualika moja kwa moja kwenye Mshikemshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kedekede za kimichezo na burudani ambazo zimeshika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Mimi ni Hassan Ahmed, karibu sana mtazamaji, pasi na shaka umzima wa afya tele, na kama afya imetetereka basi mimi nakuombea kwa Jalali tu uweze kurejelea uzimani. Karibu tuanze kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari. Ofisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe amesema hawataidharau hata kidogo klabu ya Vital'O ya Burundi kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya awali. Ali Kamwe amesema wananchi hawana shughuli ndogo, hivyo mashabiki wajiandae kwa ajili ya safari ya kuelekea Burundi kushuhudia mchezo huo utakaopigwa kati ya Agosti 16 hadi Agosti 18 na mchezo wa marudiano utapigwa kati ya Agosti 23 hadi Agosti 25.
Neno langu kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans, draw imepangwa hapa na tumeifuatilia mubashara kabisa, tukiwa na wachezaji, tukiwa na technical staff, na wote walikubaliana kitu kimoja. Sisi kama Young Africans tusahau hadithi za msimu uliopita, tusahau nini kilitokea last season. Yes, tulicheza robo finali na tukatolewa na Mamelodi Sundowns, lakini tufute story, ishapita hiyo. Sasa hivi tuanze upya, tuanze hamasa upya, tuweke malengo yetu vizuri na twende hatua moja baada ya nyingine. Ndio sifa ya Young Africans, kwenda hatua baada ya hatua. Sumu kubwa ambayo hatutakiwi kuimeza ni kudharau mpinzani linapokuja swala la ligi ya mabingwa barani Afrika. Focus yetu sasa hivi ihamie Burundi, twende tukauwaze mchezo huu, na kama ambavyo tulifanya msimu uliopita, mechi ikiwa jirani, ndio muda wa Young Africans kuionyesha Afrika nini maana ya timu ya wananchi na sisi ni wakubwa kiasi gani. Yaani kimsingi hizi ndo mechi za kupata sifa, na sisi Young Africans sifa ndo kitu tunachokipenda. Hivyo wanachama na mashabiki wa Young Africans, timu yenu inajiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Tuanze kufanya vizuri na tuende katika hatua inayofuatia, lakini sisi sasa wananchi tuanze maandalizi. Tunasubiri tu Vital'O tuambie ngoma itapigwa uwanja upi, wapi, alafu sisi tujiandae na hiyo safari. Inshallah hatutatamani kuona mshabiki wa Young Africans anabakia Tanzania. Wote tutaingia kwenye magari kuelekea Burundi. Kama uwanja utajaa, basi ni bora mwana Yanga kwa vile tu kupata sifa na timu yako, hii mechi ukaangalie kupitia Azam TV ukiwa Burundi kule kule. Yaani unasafiri, uwanja umejaa, unafika unaambia weka Azam TV ambayo inafika pia mubashara kule ya Burundi, unaambia weka hapo, sisi ni wananchi kutoka Tanzania, tumekuja kuiangalia hii mechi huku huku kwenu. Hizi ni mechi za sifa na sifa hapa ndiyo nyumbani kwake.
Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, ama mwenyewe anapenda kujiita mwenyekiti wa wasemaji. Amenifurahisha aliposema watakwenda hatua kwa hatua kati yao na mashabiki, na sisi washiriki wa lugha tunasema hii hatua kwa hatua, basi tunaita unyo unyo. Baada ya draw ya hatua ya awali kupangwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, Azam FC sasa watakwenda kupepetana uso kwa uso na APR ya Rwanda. Mechi ya kwanza ya mchezo wa mkondo huo itapigwa Chamazi mnamo tarehe 16 hadi 18 Agosti, na mechi ya marudiano itapigwa kati ya tarehe 23 na 25 mwezi Agosti. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC Thabit Zakaria maarufu kama Zaka Zakazi anatueleza namna walivyoipokea draw hiyo.
So Azam will play in the first preliminary round against APR FC of Rwanda.
Tumepokea kama ambavyo tulitarajia tungepokea draw nyingine yoyote na mpinzani mwingine yoyote, kwa sababu APR sio timu ya kuibeza, sio timu ya kusema alhamdulillah tumepangwa na hawa. Hapana, ni timu ngumu. By the way, mashindano haya yanahusisha timu ngumu. Sisi sio timu maarufu, sisi sio timu ambayo imefanya vizuri sana kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo hatuwezi kumtamani mpinzani yoyote kwamba huyu atakuwa walk over kwetu. APR tunawaheshimu sana, ni timu ambayo imekuwa ikishiriki sana mashindano ya Afrika hasa Champions League, kwa sababu wenzetu kule kwao wamekuwa mabingwa mara kwa mara. Kwa hiyo hizi hatua wanashiriki kwa miaka mingi sana wanakuwemo. Inawezekana msimu ukawa tofauti na tumejiandaa tofauti kuanzia mwanzo.
Kuanzia kwenye usajili ambao tumeufanya na maboresho ambayo tumeyafanya katika mambo mengi kwenye timu, ukiacha tu wachezaji au nini na hata treatment kwenye timu, kuna vitu tumebadilisha kuhakikisha kwamba safari hii tupige hatua, kwa sababu kufanya kitu kile kile katika mtindo ule ule hakikupi majibu tofauti, kitakupa majibu yale yale.
Ni siku tatu zimetimia tangu timu ya Simba Sports Club kuingia kambini nchini Misri katika jiji la Ismailia kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu na michezo mingine mbalimbali kwenye mashindano ambayo watashiriki leo. Mratibu wa timu hiyo Abbas Ali amezungumza kuhusu hali ya kambi na ratiba ya mechi za kujipima ubavu.
Tumeamua kurudi tena hapa kwa sababu ubora hapa tunaufahamu na tunachokihitaji tunakifahamu. Kwa hiyo tumeona ni sehemu ya kuja kufanya jiko zuri kwa ajili ya kupika chakula ambacho sisi tunakihitaji, lakini mashabiki wapenzi na wanachama wa Simba wanakihitaji kwa mara nyingine tena.
Kwa upande wa kocha tumeona ameingia jana na leo zoezi limeanza kisawasawa. Ujio wake, kwa kuwa wewe uko karibu na wachezaji na benchi zima la ufundi, umeleta mabadiliko gani?
Of course hii mabadiliko yamekuwa makubwa kwa sababu kama unavyofahamu ni kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya klabu hii kwa miaka karibuni kuwa na benchi la ufundi lenye watu zaidi ya wanne kwa mara moja. Kwa hiyo ukiangalia ingizo limekuja watu watano kwa mara moja ambao mwalimu amekuja yeye pamoja na wasaidizi wake wengine wanne kwa lengo la kumsaidia. Kwa hiyo mabadiliko yamekuwa makubwa kwa sababu tumepokea watu wengi kwa mara moja, lakini ukiangalia ushirikiano ambao wamekuwa wakihitaji na wameutoa, kuna mabadiliko makubwa na naona picha mzuri mbele yetu. Kwa hiyo kimsingi mabadiliko yamekuwa makubwa, matukio yamekuwa mazuri, baadhi ya wachezaji kama unafahamu kuna maingizo mapya mengi na wale wa zamani wamempokea mwalimu vizuri na kwa kiasi kikubwa kwamba wameanza kwa siku ya kwanza hii kumuelewa mwalimu nini anataka, nini hataki, kwa sababu kama unafahamu tumechukua wachezaji wengi wenye kiwango kikubwa, ni top player. Kwa hiyo ni rahisi kuelewa kwamba mwalimu anataka nini na falsafa iko vipi na nini tunatakiwa kufanya.
Kawaida pre-season inaambatana mambo mengi ikiwamo mechi za kujipima nguvu. Je, mtakuwa na mechi za kujipima nguvu kwa muda wa karibu au muda wa mwisho wa kambi?
Of course tumepanga kuwa na mechi zisizopungua tano. Tutakuwa na mechi zisizopungua tano za kirafiki ya baada ya mazoezi ya siku zisizopungua 6 au 7 tutakuwa na mechi. Nafikiri mechi ya kwanza tutacheza hapa kwenye tarehe 15, 16, lakini mpaka mwisho wa kambi unaisha tutacheza mechi isiyopungua tano, yani zisizozidi tano, ni 5 4 zisizozidi tano.
Kutoka katika jiji la Ismailia moja kwa moja tunawasili nchini Tanzania, na sasa moja kwa moja tuelekee pale katika mji kasoro bahari mkoani Morogoro. Na ukihitaji kuona bahari basi fika Manungu ambapo utashuhudia bahari ya miwa. Mashabiki wa klabu ya Simba mkoani Morogoro wametoa maoni yao juu ya sajili zilizofanywa na timu yao, huku wakieleza umuhimu wa maandalizi yanayofanyika nchini Misri kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano.
Tumeona sajili nyingi ambazo tumezifanya wakati huu mpaka hivi sasa ni sajili ambazo umri wa wachezaji husika unaona kabisa ni kitu gani wanasimba tunakitafuta kuelekea msimu ujao na miaka miwili mitatu kuelekea mbele. Lakini kwa msimu huu wachezaji ambao wamesajiliwa umri, natumai msimu ujao mambo ni moto moto.
Kuweka kambi Misri nadhani ni pendekezo kubwa kutoka kwa kocha Fadlu, kwa sababu tumeona misimu yote mitatu nyuma Simba akifanya hivyo kwenda nje. Nadhani pia uongozi unapendelea baadhi ya wachezaji wao kwenda kufanya pre-season. I mean wachezaji wote kwenda kufanya pre-season nje, kulingana na michuano ya kimataifa haichezwi ndani pekee. Hali ya hewa, kuzoea mazingira itakuwa ni muhimu sana kwa baadhi ya wachezaji ambao ni wageni, na michuano ya kimataifa itawafavor sana wao wakishakaa muda mrefu kwenye nchi za wageni. Kwa hiyo Simba watanufaika kwa hiyo pre-season kufanyika nje na itawapa utulivu mkubwa ukilinganisha na wakiwepo jijini Dar es Salaam, kwa sababu baadhi ya mashabiki wa Simba watakuwa na kashikashi nyingi kusogea kutaka kuwaona wachezaji, hivyo itakuwa utulivu sio mkubwa ukilinganisha na Simba ikiwa Ismailia nchini Misri.
Kwa namna ambavyo sajili wanazozifanya na kile ambacho wanakwenda kushindania, ni wazi kabisa wameamua kurudi katika piki ambayo walikuwa nayo misimu mitano ama misimu minne nyuma.
Naam, sasa tuelekee pale barabara ya 11 katika jiji la Tanga ambapo ana kwa ana tunakutana na wagosi wa Ndima Coastal Union Mangush. Wagosi wa Kaya Coastal Union wamepangwa kukipiga dhidi ya Bravos ya Angola kwenye mchezo wa awali kombe la shirikisho barani Afrika. Wakifanikiwa kuvuka kizingiti hicho, wagosi wa Kaya watakutana na FC Lupopo ya DR Congo. Kama ambavyo nafahamu kwa sasa wagosi wa Kaya wapo kwenye michuano ya CECAFA ambapo wapo kwenye kundi A. Ni moja ya sehemu ya maandalizi ambayo wanayafanya kwa ajili ya kwenda kuona wanawakilisha vyema sana taifa la Tanzania kwenye kombe la shirikisho. Tuhame hapo tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Kikosi cha Pamba Jiji FC kipo kwenye mchujo wa mwisho wa kupata kikosi kamili kitakachoanza kambi rasmi mwishoni mwa juma hili mkoani Morogoro. Akizungumza na Azam Sports, mkurugenzi wa jiji la Mwanza na katibu wa bodi ya Pamba Jiji FC Kilomoni Kibamba amesema usajili umekamilika kwa zaidi ya 70%.
Wana Mwanza nawaambia hii ni timu yao. Si ni viongozi tu tumepewa dhamana, lakini hii ni timu yao na ni timu ya historia. Yaani zikitoka Simba na Yanga, zingine zote ni underdog kwa Pamba. Tunatarajia Jumapili timu sasa inaingia kambini rasmi, tunakwenda pre-season na tutafanyia Morogoro.
Unajua wachezaji wengi tunao wanatoka kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunawatoa kanda ya Ziwa tunawapeleka sehemu nyingine. Lakini pia Morogoro ni eneo ambalo linakaribia na pwani. Hali ya hewa ya Morogoro ni sawa na mikoa mingine ya pwani karibu karibu. Kwa hiyo kama unavyojua michezo mingi itakufanyika eneo la pwani. Na ili wachezaji waanze kuzoea hali ya hewa, tunawatu wapeleke karibu na pwani yenyewe.
Baada ya hapo tutarejea nyumbani kwa ajili ya kusubiria siku ya Pamba Day ambayo itakuwa ni ya rekodi, haijawahi kutokea. Tumekaa zaidi ya takriban miaka 23 hatujawahi kuwa na timu. Kwa hiyo hii itatikisa vibaya mno kanda ya ziwa yote. Tukisharudi kutoka kambini, kuangalie majina makubwa makubwa, kuna baadhi ya wachezaji wakubwa sana wenye uzoefu wa ligi hii na wengine wa kigeni ambao wakifika siku hiyo, siku ya Pamba Day, tutaweza kutikisa kabisa katika usajili tuliofanyika bora katika nchi hii.
Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, Mshikemshike Viwanjani kwa sasa ndio unaunguruma. Mimi ni Hassan Ahmed, tunakwenda mapumziko, endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni mtangazaji kinara naitwa Hassan Ahmed. Karibu sana, tuendelee kuziangazia taarifa za kimichezo ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa alimwagiza mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima kuweka mikakati thabiti ya kuirejesha timu ya Mtibwa Sugar katika ligi kuu ya NBC. Mashabiki wa soka mkoani humo wametoa maoni yao wakielezea shauku walionayo kuiona timu yao ikirejea ligi kuu msimu ujao.
Kwa mimi ningetamani kama kungekuwa na uwekezaji mzuri, hii timu igewe sapoti, uongozi ukae vizuri, uongozi usukwe vizuri. Mimi natamani kuiona Mtibwa inarejea kwa kasi, kwa sababu ilikuwa inaleta timu kubwa kama Simba, Yanga walipokuwa wanakuja kucheza hapa, tulikuwa tuna enjoy wanasoka, wana burudani, kwa sababu tunapenda tuone Pacome yupo hapa Morogoro, Chama yupo Morogoro. Kwa hiyo ingerudi katika mfumo wake wa awali ingekuwa vizuri.
Kwa upande wangu napenda kuiona Mtibwa Sugar ikirejea katika ligi kuu kwa sababu itafanya mpaka tutakuwa tunaona timu kama Simba na Yanga, lakini pia Mtibwa Sugar inakupo chanzo cha vipaji kukua vya mpira wa miguu, na hata wafanyabiashara nao wanaweza wakafanya biashara zao kupitia soka.
Na hamu kubwa ya kuiona Mtibwa ikirejea ligi kuu kwa sababu ni miongoni mwa timu ambayo inaleta radha ya mpira mkoani Morogoro, lakini pia inainua vipaji vingi vya wachezaji mkoani Morogoro, inafanya ligi yetu ya Tanzania kuwa na mhemko na kupata vipaji vingi, hasa kwa sababu ukiangalia vipaji kama vya kina Aishi Salum Manula, kina Kibwana, kina Shiza Kichuya, Mzamiru Yasini na watu wengi.
Hakika Mtibwa ilikuwa ni kama chuo cha kukuza vijana na kuwasambaza kwenye timu mbalimbali za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ofisi ya mbunge wa jimbo la Rungwe mkoani Mbeya imeandaa ligi ya Rungwe Mwantona Cup itakayohusisha michezo mbalimbali itakayozikutanisha timu 42 kutoka katika kata 12 za wilaya hiyo. Geoffrey Mwakabenga ni katibu wa mbunge wa jimbo la Rungwe. Anton Mwantona anaeleza.
Mheshimiwa mbunge ameandaa zawadi nono kwa timu ya mpira itakayoibuka mshindi kwa ngazi ya jimbo hili la Rungwe. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba baada ya kuisha kwa haya mashindano tupate timu ambayo tutaendelea kuiandaa ndani ya kipindi cha miaka 5 ijayo, ili angalau ikiwezekana tuwe na timu kutoka daraja la pili, daraja la kwanza, hatimaye ikiwezekana tuwe na timu kutoka Rungwe ambayo itaanza kushiriki moja kwa moja ligi kuu, na hiyo inawezekana. Na mheshimiwa mbunge yupo anaendelea kuzungumza, anafanya mazungumzo na wadau mbalimbali wa michezo kwa ajili ya kusupport, lakini pia ili kuhakikisha hilo linawezekana, mheshimiwa mbunge ameandaa utaratibu, yupo anaendelea kufanya mazungumzo na baadhi ya makocha wazawa walioko ndani ya ligi kuu wanaofundisha kwenye ngazi ya ligi kuu ndani ya nchi, ili waje washiriki katika kusaka vipaji moja kwa moja kutoka Rungwe. Kwa hiyo tunatamani tuone wachezaji kutoka ambao watazalishwa na Mwantona Cup wakicheza ndani ya mashindano yaliyopo ndani ya nchi yetu kwa ngazi za juu, kuanzia daraja la kwanza ama ligi kuu. Hilo ndo hasa lengo kubwa la haya mashindano, lakini mwisho wa siku tutoke na timu ya mpira kutoka Rungwe.
Timu ya Tandika United na Tambaza Youth zinakutana katika mchezo wa fainali ya ligi ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 dimba la Bandari Tandika Jumapili tarehe 14 mwezi huu wa 7. Kuelekea katika mchezo huo, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya anaelezea namna wanafainali hao walivyopatikana, huku akiwaomba wadau wa soka nchini kujitokeza kushuhudia fainali hiyo.
Mashindano yalikuwa yameanza kuanzia wilayani. Kwa hiyo wilayani zimechezwa, tukapatikana washindi na kila wilaya imetoa timu nne kuja mkoani. Kwa mkoani tukatengeneza mashindano na hatimaye tunaenda kwenye finali siku ya Jumapili ambapo tunaenda kukutana na timu mbili pinzani ambao timu ambazo zimefanya vizuri. Timu zote zilizoshiriki zimefanya vizuri, lakini hizi zilizofanikiwa kuingia finali siku zote ni timu mbili, na katika hizo mbili lazima bingwa apatikane. Na bingwa tungepanga Jumapili kuanzia saa 10 kamili pale, watu wawai waje washuhudie mechi nzuri. Au vijana wetu wanacheza michezo vizuri, vijana wanacheza wanavutia kweli kwa mchezo wanaocheza. Naamini tunaenda kutengeneza vijana ambao watakuwa tegemeo kwa taifa letu la kesho, na mechi itakuwa nzuri. Karibuni sana.
Maandalizi yapo vizuri katika mchezo wa fainali, kwa sababu na uhakika kombe litabaki Tandika. Kwa hilo mashabiki wa Tandika wafike kwa wingi katika uwanja wa Bandari kuja kupokea kombe lao.
Na uhakika na timu yangu, kwa sababu mimi kwanza ndio bingwa wa mkoa wa Temeke mara mbili mfululizo, na mwaka huu nipo fainali.
Naomba tu Tandika wao wajipange, wasichukulie tu wepesi wepesi, kwa sababu vijana wa Tambaza Youth wako vizuri, wanaweza, na mpaka wamefika hatua hii hapa, manake hatujapoteza mchezo. Kwa hiyo wajiandae kama wenzio walipokuwa wanakimbia, basi na yeye tunawaambia kabisa bora akimbie badala ya kuingia uwanjani.
Tulichokiomba tumekipata. Tulikuwa tunawaomba tukutane Tandika ili tuwape, tuwaonyeshe kama Tambaza Youth tumejipanga.
Mashindano ya Bankers Footy Tournament yanaendelea katika viwanja vya Gymkhana, huku mashabiki wakionekana kuvutiwa na mashindano hayo.
Fainali sisi ni swala la kawaida, yani kama ilivyo Azam burudani kwa wote, na sisi kwenye haya mashindano kikombe ni cha kwetu. Yani tunaweza tukawaambia labda pengine wanaweza wakalichukua wakaliweka kabisa pale Palm Beach, tuwe tunaliona, kwa sababu tumejipanga kuja kupambana. Tuna wachezaji ambao wana uwezo, namna ambavyo Nico anacheza unaweza ukajikuta unamuona Pacome mchanganyiko na Chama, namna ambavyo wanacheza.
Jina langu naitwa Gloria Moshingi. Nimekuja kushabikia timu yangu ya Standard Chartered Bank.
Kwa kweli machuano nayaona they are very entertaining, yani tuna enjoy sana, watu wanaweza kufanya mazoezi na tunaweza kuona kwamba kumbe benki pia tuna vipaji vya mpira ambao watu wako vizuri, tuna makipa wazuri, tuna strikers wazuri. Mechi ya wiki iliyopita tuliweza kushinda 4-0. Kwa hiyo tuna matumaini mazuri kwa kweli.
Kwa jina naitwa Mohamed Mshangama, natokea Amana Bank na isapoti timu yangu ya Amana Bank. Kwanza kabisa naweza nikawashukuru TBA, wameweza kutuletea mashindano mazuri ambapo tunakutana na mabenki na vile vile hadi sasa hivi wameweza kutujali kwa sababu kuja kucheza sehemu kama Gymkhana kuna facilities za aina zote. Kwanza tumeona ni mashindano yenye hadhi.
Mimi kama shabiki wa Stanbic Bank, timu yangu inafanya vizuri. Ukiangalia hata katika group letu hatuko position mbaya. Kwa leo tunawatakia ushindi na tunaamini tutakuwa sehemu nzuri baada ya mechi hii.
Wanasema hata giza si shari tupu. Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakomia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku panapo jala yake Jalali. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, mimi ni mtangazaji kinara, naitwa Hassan Ahmed. Alamsik.